Leo tupo hapa kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kuhusu albino, na leo hapa tunafanya event hii katika London kwa sababu kuna watu wengi ambao ni Watanzania ambao wanaishi London, na sisi tunaamini kwamba jamii ikianza kuelewa kwamba watu wenye albino ni watu kama watu wengine, watu wenye ualbino wataanza kuishi kama watu wengine kama maisha ya kawaida tu. Na katika Tanzania tumeona kwamba kuna unyanyapaa, na kutokana na unyanyapaa huo watu wenye ualbino wametengwa, wamepata shida nyingi katika jamii. Sasa ndio sababu tuko hapa, kwa sababu Watanzania wa London wanaweza kuleta mabadiliko makubwa katika Tanzania kwa sababu wao ni watu wa jamii yao.
My name is Christian Eric, and I'm from Cameroon. I've been in London for 2 years now. And my purpose of being here is about the fundraising. And I felt obliged to be here to support this event because it was about humanity, humanity which is people with albinism in Africa. And I think I have something to give back to those of my brother and sister, whether they are from Tanzania, from Nigeria, from Malawi, from Cameroon. We all face the same challenges every day of our life. And to make it more clear is, when I was born, my father refused me from my hospital bed because I was somebody with albinism. And growing up was not easy. I had to face many challenges. I had to make myself some commitment. I could receive some requests from people asking my hair, my nails, for some sort of medication or some sort of practice to have power or have money. And at a given time, I remember my mother in the village was the one who was shaving me every time and was making sure my hair was buried to not allow someone to be on hold of my hair to use it for any mystical purpose. And when I grew up, I asked myself this question: how can somebody use my hair to become rich while I am poor? It's a big dilemma that nobody can understand. And those challenges is every day, I believe, everywhere in Africa. And today we are here to make people be aware of what the challenge is, to give us support and to help us to, it's difficult to say, but we believe our leaders are doing less than they should do to give us the support we need. And they all know the support we need, but they maybe on purpose, I don't know, refuse to give us the support. We need to be protected. We need to be supported We need to be well educated. We need to have friends. We need to belong to a family. And that's what most of children with albinism miss in Africa. And my call today is for a change in our community, in people's mind, in our leaders' way to handle this situation. Because as we are talking, we believe it looks like it's becoming more and more wide. And one thing is disturbing because there are those who are educated that committed the crimes. And therefore we don't understand if it's a matter of not being aware or if it's just a matter of a ritual that they must do it. Because we can understand that somebody in a village can do it because he don't know what he's doing. But when it comes from somebody who has been in university, who know about the science, who know about what albinism is about, doing this diabolic action, then we have to ask us question, what is happening? So today is a call for more humanity in our leaders, in our community. Thank you.
Mimi naitwa Pascal Nderule, ni mkurugenzi wa kampuni ya Diversity Health and Social Care. Nimeamua kupromote hii eventi ili kuwajulisha hawa ndugu zetu kuhusu hawa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi wanavyonyanyaswa kule nyumbani Tanzania. Nilisikitika sana kusikia kwamba wanachukuliwa kama sio watu wa kawaida, na watu jinsi wanavyowachukulia utafikiri kwamba wao sio sehemu ya jamii yetu. Na sisi watu tunaoishi nje ya nchi tumejikuta kwamba haya mambo tunayasahau na tunashindwa kupromote haya mambo nje ya nchi. Kwa hiyo nikaona kwamba ili kuleta hii awareness nje ya nchi, nifanye kupromote hii, na tukamwita huyu ndugu yetu Josephat ambaye ndio anawakilisha kule Tanzania kuja kuungana nasi hapa ili kuweza kutoa kitu ambacho kinaendelea kule Tanzania na kuwaeleza Watanzania wanaoishi Uingereza nini kinachowasibu kule Tanzania. Na kweli akatueleza leo, na nina imani kabisa kwamba baada ya maelezo yake ya leo na mkutano wetu na yeye utaleta changamoto ya pekee na utaleta mwamko pia kwa watu wa hapa kuweza kusaidia kutoa unyanyapaa wa hawa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi Tanzania. Nashukuru sana ndugu Josephat kuwa nasi hapa leo, na kwa kweli umetupa changamoto na tutazidi kukuunga mkono kuhakikisha kwamba tunapata haki sawa na watu wa kawaida kule Tanzania. Karibu sana ndugu yetu, wewe ni ndugu yetu nakukumbuka sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu uibariki Afrika na watu wake, ibariki Afrika, tubariki Afrika, ibariki Afrika na watu wake. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja, watu kwa